Jina langu ni Solomon Nginai, ACC Mitua Soysambu Division. Tuko hapa na OCS Brigadier Police Station. Tumekuwa hapa na DCC Tongaren Sub County. Tumekuwa na OCPD Tongaren pamoja na SIPU Commander na vitengo vyote vya kiusalama. Leo saa 7 usiku kumetokea mkasa wa moto hapa Brigadier na familia ya watu watatu wameungua kwenye mkasa huo. Imebainika ni mwanamzee na bibi yake pamoja na mjukuu mmoja. Kwa sasa hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini vitengo vya usalama vimekuwa hapa, wamechukua upelelezi wao kidogo na wameenda nayo pamoja na familia, watawasiliana ili wafuatilie vile uchunguzi itakavyofanyika na tupewe chanzo cha moto ili ibainike rasmi. Pia tumewapongeza sana wananchi katika mkasa huo, wamekuwa watu wa maana sana, wao ndio walitusaidia kujaribu kuokoa, lakini tukashinda kuokoa. Kutoka saa 8 ya usiku mpaka asubuhi, wananchi walifanya kazi mzuri sana. Pia tulisaidika kupata gari la zimamoto kutoka West Kenya, ingawa ilikuja kama imechelewa, kama wananchi washafanya kila kitu na moto ikazimwa, lakini baadaye walikuja. So tunataka kushukuru wale wote ambao walijitokeza na kutusaidia katika mkasa huo.
Na tulijaribu kukimbia hapa, tukajaribu kugonga mlango at least tuwalatu watu waamuke, at least tuwaokolee. So venye tuligonga mlango na watu hawakuweza kuamka, na tukajaribu tukagonga tukiita Daudi, Daudi, hata mimi nikajaribu mpaka nikapigia namba Daudi mwenyewe, hakuchukua simu. Nikapigia msichana yake, kijana yake mwenye anaishi pale juu. So kumpigia kijana akawa hachukui simu. Kidogo mara ya mwisho akachukua simu, nikamuita nikamwambia hebu kimbieni ama mpigie baba yenu simu afungue mlango kwa sababu moto inawaka kule nyuma. So wakati tulimpigia hivyo, simu yake ikawa inaitana inakata, inaitana inakata. Kidogo sasa ndio akakimbia. So kitambo akimbia kufika hapa, nikajaribu mpaka nikapigia wakwetu mwenyewe. So kumpigia wakwetu nikamwambia jaribu mpigie Daudi kama uko namba yake. Ndio wakwetu akapiga akaniambia simu inaitana lakini hachukui simu. So time sasa alijaribu kukimbia sasa tuone venye tunasaidiana. Kufika hapa na moto tayari ikawa inaanguka ndani ya moto sasa na ikawaka tu sasa ikaona mwangaza moto imenini. Na ndio watu waka
Amekufa akiwa kwa mlango tu kwenyewe. Unaona? Amekufa akiwa kwa mlango. Siwezi sema ati cause of fire ni nini juu hiyo nao ni mlanda, wewe unajua. Siwezi sema, lakini kenye naweza sema ni stima, si mimi nitasema kenye haijaleta moto. Sitasema kenye imeleta, si stima imechoma watu. Hata kama imezima stima wakawasha, tunajua stima unaweza zima. Na kama ni stima ingechoma building kadhaa. Mimi sijui cause of fire, lakini najua yenye si cause of fire, si stima. Hiyo wasiitaje na wasiiseme. Na si gas. Gas hata walisema ilikuwa empty allegedly. Gas ilikuwa hawajarefill. Walikuwa wanapika na jiko allegedly.
Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Daktari John Murumba Chikati, nilete hapa rambirambi za pole kwa familia ambayo imeathirika na mkasa wa moto hapa Brigadier, ambapo tumepoteza baba, tumepoteza mama na mjukuu wao. Pole sana kwa familia ambayo imepoteza na watu wetu hapa Brigadier. Na tunataka kuwasihi watu wetu, iwapo mtu ako na shida na mtu mwingine, asiwe anatumia hiyo njia ya maybe ya kuchoma nyumba ama kuchoma familia. Kama kuna shida aje tu open, kuna authorities ambazo zinaweza shughulika na mambo ambayo labda janga fulani ambayo itakuwa imekumba watu.
Saa 8 hivi, na tukajaribu haraka iwezekanavyo, tukatuma mazima moto yetu, lakini wanasema hapo kuwa moto ulikuwa mwingi, kwa hivyo hatukuwa na bahati kuokoa hiyo maisha, lakini tulifika hapa haraka iwezekanavyo. Sisi kama kampuni tukipata nafasi kama hii huwa tunajitolea haraka haraka kusaidia jamii. Kwa hivyo tunaomba pole, lakini tutazidi kuwa na wakazi wa hapa na tutazidi kutoa huduma kama hizi kama kampuni, kwa maana tunajua kuwa tukijumuika na jamii vizuri ndio wote tutapata maendeleo mazuri.
Mimi ni James Wanjala Wekesa. Mwenye amepatikana na hii msiba ni ndugu wangu mdogo. Tulipata ripoti kitu kama saa 7 usiku kwamba moto unashika nyumba pande huu, na kweli tukakimbia. Wakati tulipata mnara wa majirani walikuwa wanajaribu kuokoa, lakini haikuwezekana.
Na huyu mjomba si mjomba tu, alibaki kama baba kwa sababu babangu alikufa when I was class 4, na wakashughulika mpaka saizi mimi ni mama wa kwangu.
Nimepoteza watu wangu wazuri ambao nilikuwa nategemea, na chanzo ya hiyo moto nataka tufate vizuri, tujue ni nini imefanyika.
Pale uchunguzi ikuje ifanyiwe, tuelezee hata tu hii watudanganye kwamba tu hata tumeokota hii na hii tunaenda kufanya uchunguzi tuwaletea majibu. Hakuna. Ana beba tu mwili na wanatuambia tunaenda kufanyia uchunguzi mbele. Aje? Hiyo maandiko wapi? Hiyo ni uongo. Tunataka wale DCI nasikia wako hapa Mkuyuni. Ni kama kazi yao hawajui. Wananchi siku hizi pia tumesoma. Unapokuja kufanya uchunguzi, tunajua mtu anafanya uchunguzi. So pale kwa DCI tunataka watuletee ripoti kamili. Na tena watatoa ripoti kamili aje na hapo hawakufanya kitu chochote. Walibeba tu mwili. Mwili itafanya uchunguzi aje? So tunataka tujue chanzo cha moto ilikuwa nini? Ni nini? Ni stima tumesema ni uongo.
Jinsi aliaka nimeona huzuni kubwa sana, kwa sababu mtu kuenda na bwana na mchukuu ni uchungu, kwa sababu ametuacha tena amewacha watoto.
Lakini wakati nilisikia uchungu sana. Daudi amepotea kama ni.